Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Ipo nguvu ya kumfanya mtu ainuke. Hebu sema kwa sauti, kama una sauti, sema nguvu ya kuinuka. Kuna watu huwa sauti zao wanazitumia kwa mambo mengine. Hebu tumia sauti kwa ajili ya Mungu. Sema nguvu ya kuinuka.
Nguvu ya kuinuka.
Na unaweza ukaandika kitabu cha Mithali. Mithali sura 24 mstari wa 16. Mithali 24 na mstari wa 16. Naomba mmoja anisomee na ningepata ile maiki. Katibu, fanya kazi, nisomee hiyo. Kitabu cha Mithali 24:16. 24:16. Somee.
Kitabu cha Mithali 24 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: kwa maana mwenye haki huanguka mara saba,
Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena,
akaondoka tena, bali wasio haki.
Atosha. Tunaposema kuanguka, lazima tufahamu kwamba nyuma yake kuna kusimama, na kama kuna kusimama kuna kuanguka. Maandiko yanasema ajizaniaye amesimama na angalie asifanyeje, asianguke. Kumbe kama ipo nguvu ya kukuinua, maana yake kuna nguvu pia ya kufanya usimame. Lakini pili, kuna nguvu ya kukuangusha pia. Ikiwepo nguvu ya kukuinua, kuna nguvu iliyokuangusha. Kama kuna nguvu iliyokuangusha, pia kuna nguvu ya kumuinua mtu tena. Niende mbio kidogo. Fungua Isaya. Andika tu Isaya 43 mstari wa 18. Alafu andika maneno haya. Namba 1, anguko katika huduma. Namba 2, anguko kwenye elimu. Namba 3, anguko kwenye uchumi. Namba 4, anguko kwenye ndoa. Nianze na hii huduma. Kuna mtu mwanzo alipookoka alitembea vizuri na Mungu, akampenda Mungu sana, akawa anahubiri vizuri sana, anaomba sana sana, lakini leo sivyo alivyo. Alikwisha acha kuomba, alishaacha kuhubiri, alishaacha kuimba, alishaacha. Na mwingine hata wokovu ameshauacha. Maana yake wakati ameokoka alisimama vizuri, alimpenda Mungu, alitembea na Mungu, akamwabudu Mungu kwa uaminifu. Lakini alipomkuta mambo machache mazito kidogo, alisemwa kidogo, alizungumzwa maneno fulani kidogo, ameacha. Haendelei tena. Mwangalie mwenzako, mwangalie tu, afu muulize kwa sauti, muulize, wewe bado unaendelea? Mbona hujamuuliza? Muulize, wewe bado unaendelea? Alikuwa anaimba.
Vizuri tu. Na alikuwa anaomba sana, ajitahidi kushuhudia watu, anawahubiria watu habari njema. Ajitahidi sana kuhudhuria ibada na vipindi, lakini aliacha. Na mwingine kaenda mbali zaidi, amerudi dhambini, amerudia ule uovu alikuwa anaufanya mwanzo, karudia tena. Lakini jambo la pili kwenye elimu, yuko mtu ambaye amesoma, katika kusoma bahati mbaya akafeli. Alipofeli akaona basi mwisho wa maisha ni hapo, akakata tamaa moyoni na akaona kama hakuna uwezekano tena wa kujiendeleza, hakuna namna ya fursa nyingine, basi itakuwa hivi hivi. Moyoni akavunjika moyo na akachoka kabisa, akaona yeye bora hata asingeishi, angekufa. Sikiliza, bado uko uwezekano wa kurudi tena kwenye elimu. Amen. Ya kuweza kukuinua hata kama ulifeli. Unaweza kuanza utaratibu mwingine, unaweza kusomea vitu vingine, unaweza kusoma kwa namna nyingine. Ziko njia nyingi za kujiendeleza. Jiendeleze tu, mtu wa Mungu, wala usikate tamaa. Haleluya, haleluya. Jiendeleze, usikate tamaa. Na mimi nataka nikutie moyo kwamba ipo nguvu ya kukuinua tena. Wewe nisikilize vizuri, sikilize vizuri. Hata kama uliona mambo yamefika mwisho, lakini iko nguvu ya kukuinua tena. Hata kama kuna mahali fulani ulianguka, upo uwezekano wa kuinuka tena. Iko nafasi, utainuka tena. Mwambie mwenzako, inuka tena. Hujamwambia kwa sauti, mwambie inuka tena. Mwambie mbona umekaa hapo hapo? Mwambie inuka tena ndugu yangu. Ana uwezo wa kuinuka tena hata kama alianguka. Maandiko yanatushauri, neno la Mungu linatufundisha, ipo nguvu ya kukuinua tena. Kama kuna nguvu ilikuangusha, pia kuna nguvu ya kukuinua. Oh, haleluya. Kwenye upande wa uchumi, watu wengi wamekata tamaa sana maeneo haya. Wako wafanya biashara, wamefanya biashara zao wakafilisika, mitaji ikaharibika, waliibiwa, waliharibikiwa na kila kitu, wakakata tamaa kabisa. Walipokata tamaa wakaona hawawezi kurudia kufanya biashara tena. Mimi nakwambia bado unaweza kurudia tena na tena tena na tena tena na tena. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kadri mtu anavyoendelea kufanya jambo kila wakati akalirudia rudia tena, ndivyo anakuwa mzoefu wa jambo hilo. Ngoja nikuonyeshe faida. Iko faida kubwa katika kurudia tena. Halo? Halo? Kuna faida kubwa katika kurudia tena. Wakati Frank namwambia apige hii ngoma, najaribu kumwambia apige tena na tena. Alipiga jana, arudie tena kupiga, na kesho kutwa arudie kufanyaje? Kupiga. Kadri anavyorudia tena na tena, ndivyo anazidi kuwa mzuri zaidi. Halo? Pengine wakati unaanza kulifanya jambo hilo, ulipolifanya kuna mambo mengi ukiyajua, ukalifanya kwa makosa. Kadri unavyorudia ndivyo unavyojisahihisha nini? Makosa. Na utalifanya kwa uzuri zaidi hapo mbeleni, litakuwa jambo jema zaidi. Amen. Amen. Kwa hiyo hata kama ulifilisika, hata kama ulianguka, hata kama ulifeli, rudia tena. Kadri unavyorudia tena utasahihisha makosa, na ndivyo utazidi kuimarika tena na tena tena na tena. Na nikwambie kuna makampuni mengi yanataka pia wafanyakazi wazoefu. Unasikia? Nataka aliyefanya kazi mzoefu wa miaka 3. Kwa nini? Wanataka mtu ambaye alikwisha rudia na tena na tena, akafanya tena na tena na tena na tena, maanake wana uhakika naye kwamba ameiva vizuri. Haleluya. Haleluya. Na kwenye kujifunza tunajifunza tena na tena tena na tena, hatuchoki Jifunza, kama tunavyojifunza mara kwa mara ndivyo tunakuwa walimu wazuri. Kwa mtu wa Mungu, haijalishi ulianguka kwa kiasi gani, unaweza ukainuka tena. Rudia tena. Mwambie mwenzako rudia tena. Afu mwambie jaribu tena. Hujamwambia kwa sauti, mwambie jaribu tena.
Jaribu tena.
Mbona unaogopa kumwambia? Mwambie kwa ujasiri, jaribu tena. Mtu wa Mungu, unayo nafasi ya kuinuka tena. Usikate tamaa kiasi hicho. Rudia tena. Uliuza karanga, mtaji ukafilisika, rudia tena. Halo. Halo. Rudia tena. Utagundua makosa uliyokosea mwanzoni, ulikula mtaji. Kwa sasa hivi unakuwa makini, huli mtaji, unakula nini? Faida. Maana yake kabla hujajua jambo, unaporudia inakufanya kujua makosa na utasahihisha makosa, na ukisahihisha makosa utafanya vizuri zaidi. Unapotembea ukaenda njia mahali fulani, wakati unakwenda ukagundua umejikwaa sehemu kuna siki, wakati unarudi mara ya pili tena utajikwaa kwenye siki hilo?
Hapana.
Halo?
Hapana.
Utajikwaa pale?
Hapana.
Tayari akili yako ishagundua mahali fulani kuna lisiki, kuna lichuma limefanya limekaa vibaya. Maana yake unaporudia tena utakuwa makini, hautaweza kujikwaa hapo tena. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kama unanielewa, mtukuze Bwana Yesu kwa makofi na shangwe. Najaribu kwenda na wewe polepole ili ikupe faida sana. Na niende jambo la mwisho, naenda tu haraka. Jambo la mwisho, ndoa. Ndoa linaanzia kwenye uchumba. Hili linaanzia kwenye uchumba. Kuna mtu amekata tamaa kabisa, akakosa tumaini kwamba sasa yeye basi, na pengine walikosana na mwenzake katika makosa waliokoseana, hawataki kusameheana. Maandiko yanasema jua lisichwe ukiwa na uchungu wapi? Moyoni. Leo nikushauri, hebu msamehe huyo. Amen. Hebu mwangalie mwenzio, mwambie wewe umemsamehe mwenzio. Watu wa Mungu, ndoa inaanzisha familia, na familia huwa zinakuwa wakati mwingi na migogoro. Tujifunze kusamehe na kuyaacha. Futa moyoni, anzisha ukurasa mpya. Haleluya, haleluya. Nikushauri baba uliye na mke, msamehe huyo mke wako. Rudia tena kwenda kuishi na mkeo. Rudia tena kumhurumia. Mpe nafasi nyingine tena, atafanya vizuri zaidi, atakuwa mzuri mbele sana. Kuna makosa pengine ameyafanya, wewe kwako yamekukera sana. Hebu mpe nafasi tena, fungua moyo wako kwa ajili yake, msamehe, mrudishe kwenye moyo wako tena. Oh, haleluya! Mrudishe tena, rudia tena kumsamehe, mpe nafasi ya mwisho tena. Hata wewe mama ambaye una hasira na mmeo, mpe nafasi ya mwisho, msamehe. Amen. Tena na tena, msamehe tena na tena. Tena na tena. Lakini hata nyinyi wachumba, samehaneni tena na tena. Haleluya. Msameheane tena na tena. Na wala isiwe mara moja. Ulimsamehe juzi, msamehe na kesho, msamehe na kesho kutwa. Kuna mtu hapa anasema amezidi, nishamuonya sikii, nishamwambia yeye, nimwambia sikii. Nini amezidi? Sikiliza. Msamehe tena na tena. Haleluya. Haleluya. Uko uwezekano wa ndoa yenu kuinuka tena. Kama kuna nguvu ilikuangusha, ipo nguvu ya kuinua ndoa yako tena.
Amen.
Kama kuna nguvu imevunja